Naam. Kwa hivyo riwaya hii nitaisoma kwa muhtasari ili tumalize mdahalo huu na riwaya 150 katika kitabu hiki cha Ibn Khuzaima cha Tauhid. Hii ndio tauhidi ya masalafi. Kwa hivyo nitaweka riwaya yao hii hapa, nitaisoma na nitawekea kitabu insha Allah. Hadathana Bahr bin Nasr bin Sabiq al-Khawlani, inaendelea. Naam, inataja waqad rawa Israil an Abi Ishaq an Abdullah bin Khalifa adhunnuhu an Umar anna imra'ata atat an-nabi, kwamba mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat ud'u Allah an yudkhilani al-janna, muombe Mwenyezi Mungu aniingize peponi. Fa'azzama ar-rabb, Mwenyezi Mungu, Mtume akamtukuza Mwenyezi Mungu jalla dhikruhu. Faqala inna kursiyahu, kisha akasema hakika kiti chake cha enzi Mwenyezi Mungu wasi'a as-samawati wal ardi, kimeenea mbinguni kote na ardhini kote. Wa inna lahu utitan au atitan, hicho kiti kina sauti, hutoa sauti, ka atiti rahlil jadid, kama kitanda kipya au kiti kipya. Idh raqibat thiqla, ikiwa kimebebeshwa uzito, ikiwa uzito umepanda juu yake. Tunafahamu kwa Mwenyezi Mungu akipanda katika arshi yake, naona kwa sababu ni mzito, basi ile arshi hutoa sauti swi, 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 kama kitanda au kiti kilichobebeshwa uzito. Sasa ukiona watu wanaamini imani kama hizi na wanazigeuza kwamba ndio tauhidi, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mje mzikatae na riwaya hizi ambazo zimo katika Bukhari, zimo katika vitabu vyenu mu'tabara na ambavyo vinasema ni sahihi. Na kwa hivyo tunachotaka kusema hapa ni kwamba as-salafia ni mujassama, wanaamini kwa Mwenyezi Mungu ana mwili, maanake ikiwa kabebwa na mbuzi hao nane, au kabebwa na arshi yake, au kabebwa na malaika, unavyotaka kusema vyote vile, na kwamba arshi yake hutoa sauti anapopanda kwenye arshi hiyo, na kwamba atatumbukiza mguu wake kwenye moto wa Jahannam, na kwamba arshi yake inalindwa na nyoka. Ni hatari kubwa shekh, arshi yake inalindwa na nyoka. Je, huyu nyoka alifikaje huyu miskini nyoka huyu? Au ni yule nyoka wa Biblia ambaye alimfanya Adam na Hawa watoke peponi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam, tukiangalia vitabu vyote hivi vinathibitisha kwamba hawa watu hawana tauhidi, hawa watu hawana tauhidi, bali wana mazingaumbwe na ushirikina ambao wanauita ni tauhidi. Kwa hivyo riwaya ya mwisho ambayo taiweka katika ukumbi huu ni riwaya ambayo iko katika Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid cha Imam Abi Bakar bin Suleiman Al-Haythami Al-Masri. Naam. Kwa hivyo anasema katika riwaya yake ya 13384 wa an Ubaidillah bin Amru, Abdullah bin Amr bin al-As, huyu ambaye ni maarufu kwamba alichukua riwaya nyingi za Israiliyat kwa Mayahudi na kwa Manasara. Ukisoma tarjuma ya Abdullah bin Amr bin al-As utakuta kwamba aliokota magunia mawili, alikuwa akapandisha farasi wawili au ngamia wawili. Alichukua vitabu katika fati ya Jordan huko walipokwenda katika vita vya Mu'ta, yeye aliokota ngawira vitabu vingi vya Mayahudi na Manasara, akawa anavisoma na humo akawa ndio anafundishia Waislamu wenzake. Huyu Abdullah bin Amr bin al-As. Nitaweka dalili ya jambo hili inshallah. Kwa hivyo moja katika riwaya alizozichukua katika Bani Israil, vitabu vya Mayahudi na Manasara, anasema Abdullah bin Amr bin al-As ambaye ni katika wasimulizi wakubwa wa katika vitabu vya Kisalafia, innal arsha, asema hakika ya arsha Mwenyezi Mungu mutawwaqu bihayatin, imezungukwa na nyoka. Wa innal wahya, na hakika ya wahi la yanzilu fi salasila, unashuka kwenye minyororo. Wahi unashushwa kwa minyororo. Naam. Sasa riwaya inasema rawahu Tabarani wa rijaluhu rijalu sahih ghairi Kathir bin Abi Kathir, isipokuwa huyu Kathir bin Abi Kathir, wa huwa thiqatun, na yeye ni thiqa. Hii ndio itikadi ya Salafia wanaodai tauhid, wakati wanamsingizia Mwenyezi Mungu kwamba arshi yake inalindwa na nyoka. Nyoka min makhlukati la, Mwenyezi Mungu anahitaji kulindwa na nyoka. Mutawwaqu bil hayya, ili kama akitokezea adui basi yule nyoka labda mtafune. Ya akhi, mnatuambia nini bwana? Na nyoka ni symbol, ni katika alama za zamani za Ukristo. Walikuwa wakiweka samaki ni kama alama, kuweka nyoka ni kama alama, na sasa hivi wanaweka msalaba. Alipokuja mfalme Constantine aliweka msalaba ikawa ndiyo symbol, ni alama ya Wakristo, lakini kabla hapo ilikuwa ni samaki. Unaona, sijui kuna mnasaba gani kati ya samaki, symbol ya zamani, alama ya zamani ya Ukristo, na alafu wakaja wakaweka nyoka pia. Na ukiangalia misalaba mingine imezungukwa na nyoka, labda wanakusudia kwamba ni dhambi ya asili, kwa sababu kisa cha Wakristo ni kwamba nyoka alimlaghai mama yetu Hawa, akamsababishia kwamba amdanganye pia Adam kula lile tunda ambalo lilikatazwa. Kwa hivyo huyu nyoka kalaaniwa. Nyoka huyu huyu tunamkuta kwamba anailinda arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ya Amru ibn al-As. Naam.
Malizia ndugu Waislamu na wana ukumbi kwa ujumla. Tulizungumza hapa tukagusia Amr bin al-As, Abdullah bin Amr bin al-As, na tukaweka tafsiri ya Ibn Kathir. Naam, tafsiri ya Ibn Kathir ikatuambia namna gani Abdullah bin Amr bin al-As alivyoathirika na ile mizigo miwili aliyoiokota alipokuwa katika vita vya Yarmouk. Kwa hivyo tukisoma katika ukurasa wa 8 wa juzuu ya kwanza ya tafsiri ya Ibn Kathir, utakuta tunaambiwa hapa, baada ya kueleza mambo mengi kuhusu mufassiruna wengine katika masahaba, anaelezwa huyu Abdullah bin Amr bin al-As kama ninavyoisoma hapa chini. Nataka kusoma kama ilivyoandikwa na tafsiri ya Ibn Kathir. Walihadha ghalib ma yarwihi Ismail bin Abdurrahman as-Sudi au as-Sadi al-Kabir fi tafsirihi. As-Sadi ni katika tabi'ina hawa. Mengi wa hayo anayoyarwihi, anayoyapokea huyu Ismail bin Abdurrahman as-Sudi katika tafsiri yake, ana hadhaini rajulain, yani ananukuu kutoka kwa watu wawili, Abdullah bin Mas'ud wa Ibn Abbas wa Abdullah bin Abbas. Walakin fi ba'd al-ahyan, lakini katika baadhi ya wakati, yankul anhum ma yahkunahu min aqawil ahli alkitab, baadhi ya wakati huwa ananukuu kutoka kwa watu hawa wawili, masahaba wawili, Abdullah bin Mas'ud na Abdullah bin Abbas, yale walioyarawi kutoka kwa kauli za ahlul kitab. Kwa hiyo kuonesha kwamba ikiwa tafsiri za kisalafi hizi zimeathirika na riwaya au na ngano za watu wa kitabu ambao ni manasara na Mayahudi, allati abahaha Rasulullah, wanasema alizihalalisha Mtume hizo ngano za Mayahudi manasara, na sisi tunaona kwamba si kweli kwamba Mtume aweza kuhalalisha ngano za Mayahudi na Manasara, bali kama alihalalisha ni kitu ambacho ni wahi alishushiwa yeye Mtume. Kwa hivyo ni moja katika sehemu ya Uislamu, lakini haiwezi ikawa ni ngano za Bani Israili au maneno ya Bani Israili na Manasara Mtume akahalalisha tu kwa sababu ni ngano za Mayahudi na Manasara. Hapana, lazima iwe ni wahi ambao umetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameyasadikisha hayo, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taurat wal Injil. Qur'ani yenyewe inasadikisha baadhi ya mambo yaliyomo katika Taurati na Injili. Kwa hivyo nini iseme kwamba akawili ahlul kitab Mtume kazi halalisha? Itakuwa ni wahi wenyewe. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hasemi kwa matamanio yake Mtume, lazima iwe ni wahi ambao umeshushwa kwake. Kwa hivyo hii kauli ya kusema kwamba Mtume alihalalisha baadhi ya akawili lazima iwe imehusishwa na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haithu qala balighu anni walau aya, nifikishieni japo kwa aya. Wahadithu an bani Israil wala haraj, hadithieni kutoka Bani Israili wala hakuna matatizo juu ya hayo. Hayo ndio tunaosema sisi kwamba ikiwa uhadithie mambo ya Bani Israili lazima yawe yanakubaliwa na Qur'ani al-Karim, lakini katika hizo ngano ambazo zimetajwa juu ya Mungu na vitu vingine na Qur'ani havisadikishi, hivi tunawaachia virago hivi na matango pori haya wasalafi wenyewe. As-salafia, dhehebu hili la kisalafi itakuwa ndiyo matango pori yao. Waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa'u maq'adahu minan nar, aya ayote atakayemzulia Mtume kwa makusudi basi ajichagulie makazi yake motoni. Rawahu al-Bukhari an Abdullah. Naam, apokea Bukhari kutoka Abdullah. Walihadha kana Abdullah bin Amru. Hapa ndiyo kwenye maneno yetu ya kusadikisha yale yaliyonukuliwa kwa Abdullah bin Amru kwenye kwa mfano wa hadithi zake zile, kwamba Mungu kapandishwa kitu gani, arshi yake imezungukwa na nyoka. Huyu ni Abdullah bin Amr bin As ndiye aliyetuhadithia kwamba arshi ya Mungu imezungukwa na nyoka. Sasa asema walihadha Ibn Kathiri huyo maneno yake kutokana na haya Abdullah bin Amru, huyo Abdullah bin Amru yauma al-Yarmuk, siku ya vita vya Yarmuk, kad asaba zamilataini min kutubi ahli alkitab, alipata magunia mawili ya vitabu vya nani? Ahli alkitab, Mayahudi na Manasara. Na Abdullah bin Amr bin al-As ni rawi mkubwa huyu, ajaza hadithi zake katika Bukhari na Muslim na vitabu vingine. Fakana yuhaddith minhuma, alikuwa akihadithia kutoka kwenye magunia hayo mawili ya vitabu ya Mayahudi na Manasara, bima fahimahu, kwenye yale aliyoyafahamu.
Sasa hiyo ni hatari, ni hatari. Min hadha alhadith min idhni fi dhalika, kwa sababu wanadai kwamba kapewa idhni na Mtume alaiha. Walakin hadhihi alahadith, lakini hadithi hizi alisrailiya kama Yahudi tadhkuru alistishhad la tudhkaru alistishhad, inatajwa kwa ajili ya kutoa ushahidi, la lil'itidad, fa innaha ala thalathati aqsam, kwa sababu ziko aina tatu. Ahduha ma allimna sihhatahu mimma biaidina mimma yashhadu lahu bisidqi, yale tuliyoyajua sisi kwa vyanzo vyetu kwamba tunajua kuwa ni kweli, fadhalika sahih, hayo itakuwa ni sahihi. Ndio kama nilivyosema hapo mwanzo, lakini sio unasema arshi ya Mungu inazungukwa na nyoka, ukataka sisi tuamini, tunakuachia ngano hiyo ya Bani Israili peke yako. Naam. Wathani ma alimna kidhbahu mima indana mimma yukhalifu, yale tuliyojua uongo wake katika yale tulionayo, mimma yukhalifuhu, ambayo yanakhalifu ukweli tulionao, hayo yanaachwa vile vile. Wathalith ma huwa maskutu anhu la min hadha alqabil wala min hadha alqabil, na yale ambayo yanaweza yakanyamaziwa, hayako katika sinfu ya kwanza wala sinfu ya pili. Fala nu'min bihi wala nukadhibu, hatuamini wala hatukadhibishi. Watajuzu hikayatahu lima taqaddama wa ghalib dhalika mimma la faidata fihi taudu ila amru dini, inajuzu wanasema kuhadithia. Naona alafu ametaja hapo kuhusu visa vyenyewe vilivyoko kama walivyofasiri Surat al-Kahf imejaa visa vya Bani Israil. Kwa hivyo tafsiri Tabari ni mfano mzuri wa kuwekwa kwa visa vya Bani Israil. Kama hapa anaeleza kwamba ikhtalafa ulama ahli alkitab fi hadha alkathir wa yati ala mufassirina khilaf bisabab dhalik kama yadhkuruna fi mithli hadha asma wa ashab al-kahf, kama anaeleza mpaka majina ya watu waliokuwa katika pango lile, walaunu kalbuhu, mpaka rangi ya mbwa wao, wa iddatuhum, na idadi yao, wa aswa Musa min ayi shajar, mpaka fimbo ya Musa inazungumzwa katika ngano hizi za Bani Israili yatokana na mti wa aina gani, wa asmau tuyuri allati ahyaha Allahu li Ibrahim, na wale majina ya ndege ambayo aliwahuisha Ibrahim kwa amri, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya yameelezwa katika vitabu vya Israiliyat, lakini yameingia katika tafsiri za kisalafi. Kwa hivyo hiyo ni sosi ya kwanza inayothibitisha kwamba Abdullah bin Amr bin As alikuwa na magunia mawili ya vitabu vya Mayahudi vya Nasara, na huyu Abdullah bin Amr bin As ni chimbuko kubwa, ni chanzo muhimu cha tafsiri na aqida katika vitabu vya As-Salafia. Naam. Sasa tuende katika kitabu cha At-Tafsiri wal Mufassiruna cha Imam Muhammad Al-Dhahabi Sheikh Al-Azhari, ukurasa wa 154 na ukurasa wa 155. Naam. Katika ukurasa 154 tunaona kuna maneno hapa yanazungumzwa juu ya Israiliyat. Naam. Thumma inna najidu Ibn Jarir At-Tabari, tunamkuta Ibn Jarir At-Tabari ambaye ni asahu tafasir, ni katika tafsiri sahihi na vyanzo muhimu vya aqida salafia wanachukua kwa Imam Ibn Jarir At-Tabari fi tafsirihi bi akhbari ma'khudhat min al-qasas al-Israili, habari nyingi zinazochukuliwa na visa vya paukwa pakawa vya Mayahudi, yaruiha biisnadi ila Ka'b al-Ahbar. Imam Ibn Jarir Tabari anarawi kwa sanadi ya huyu inayotoka inayokwenda kwa huyu Ka'b al-Ahbar ambaye alikuwa ni kifaru ni rahba wa Kiyahudi, ni kiongozi wa Mayahudi, wa Wahab ibn Munabbih, na huyu pia wa Ibn Jurayj wasuli wa ghairihi. Wanarahu yankulu an Muhammad bin Ishaq kathira. Ibn Ishaq naye alikuwa ni Mnasara huyu, lakini alisilimu, mimma rawahu an muslimati an-nasara. Naam. Wa min al-asanidi allati tastar'a an-nadhar hadha al-isnad, miongoni mwa sanadi ambazo inabidi watu waziangalie vizuri ambayo zimo katika tafsiri Tabari ni sanadi hii. Hadathani Ibn Humaid qala hadathana Salmatu an Ibn Ishaq an Abi Utab rajul min Taghlib kana nasraniya umran min dahrihi, huyu alikuwa ni mnasara katika maisha yake yote, Ishaq bin Abi Utab. Kisha thumma aslama, kaslimu baada faqra al-Qur'ani, baad qaraa alquran, akasoma Qurani, wafaqahu fi wa fiqh fi din, na fiqh katika dini. Wa kana fi ma dhukir annahu kana nasraniya 40 sana, miongoni mwa watu waliotajwa kwamba alikuwa Mkristo kwa miaka 40. Thumma amara fi lislam 40 sana, kisha akakaa umira fi lislam 40 sana, akakaa vile miaka 40 katika Uislamu. Kwa hiyo ni mmoja katika vyanzo muhimu wa habari na maarifa vya Imamu Ibn Jarir Tabari. Tunapokwambieni kwamba miongoni vya vyanzo muhimu vya as-salaf.
Salih hawa ni hawa Mayahudi Manasara. Hatutanii tukisema hivi wala hatuwasingizii. Tutaweka kitabu hiki cha At-Tafsir wal Mufassirun cha Imam Muhammad Adh-Dhahabi ukurasa 154 mpaka 155. Naam. Kwa hivyo nimesoma hapo sosi za Imam Ibn Jarir. Asema tena, yadhkuru Ibn Jarir hadha al-isnad. Ibn Jarir anahitaja sanadi hii, wayarwi hadha ar-rajul an-nasrani, anapokea kwa mtu huyu ambaye alikuwa ni Mkristo al-asl, khabaran an akhar, habari moja baada ya nyingine, anbiya bani Israil, za mitume bani Israil, inda tafsirihi, kwenye tafsiri yake likaulihi taala min surati al-Isra, kwenye aya ya surati al-Isra, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa asatum falaha fa idha jaa wa'du al-akhirah liyasuu wujuhakum waliyadkhulu al-masjida kama dakhaluhu awwala marra waliyutabbiru ma alaw tadbira. Anaifasiri aya hii Ibn Jarir Tabari kutoka kwa mtu huyu ambaye jina lake ni nani? Ishaq ibn Abi Utab, ambaye ni rajulun kana nasrani. Kwa hivyo source ya tafsiri ya Imam Tabari inakuwa ni mtu huyu katika kufasiri aya hii. Tunaposema kwamba wametegemea baadhi ya riwaya na baadhi ya elimu kutoka kwa Ahlul Kitab, si masingizio, bali twaweza kusubstantiate, kuthibitisha haya tunayoyasema. Kama narahu inda tafsirihi liqaulihi ta'ala, kama tunavyomuona Imam Tabari alipoifasiri aya ya Surat al-Kahfi, qalu ya dhal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard, aya 94. Al-aya yasuqu hadha al-isnad, kwenye aya hii anaiweka sanadi ile ile Imam Ibn Jarir Tabari. Hadathana Ibn Humayd qala hadathana Salmatu qala hadatha Muhammad bin Ishaq ibn Abi Itab, yule yule ambaye ni Muslim ahli al-kitab, anarawi kutokana na yeye. Hadathani ba'dhu min yasuqu hadithahum al-a'ajim min ahli al-kitab, amenihadithia ana ambao wanakwenda mpaka hadithi za nani waliokuwa ni katika ahlul kitab wasiokuwa Arabu, mimman qad aslama, waliosilimu, mimma tawarathu min ilmi dhil qarnain, wale waliorithi ilmu ya dhil qarnain, anna dhil qarnain kana rajulan min ahli Masri, asema dhil qarnain alikuwa ni mtu miongoni mwa watu wa Misri, ismuhu Marzba bin Mardaba al-Yunani min waladi Yunan bin Yafith bin Nuh, kutoka na mtoto wa Yunan ambaye ni mtoto wa Yafith ambaye ni mtoto wa Nuhi alayhi salam. Rejea kitabu hicho cha tafsiri Ibn Jarir Tabari juzuu ya 14 ukurasa wa 16. Haya yako wazi. Wa hadha yaksuru Ibn Jarir, kutokana na haya anakithirisha Ibn Jarir Tabari min riwayati al-Israiliyat, katika riwaya za Mayahudi na Manasara. Walaalla hadha raji', huenda haya yanarudi kwa nini, yanasababishwa na nini? Ila ma taathara bihi min arriwayati at-tarikhiyya allati alajaha fi buhuthi at-tarikhiyya alwasi'a, huenda ikawa kaathirika na riwaya hizi za Israiliyat kama vile alivyoathirika kwenye bahthi yake ya tarehe kwenye Tarikhi Tabari. Ameandika visa vingi vipauka pakawa. Naam. Kwa hivyo asema katika ukurasa 155 sasa hivi Imamu Dhahabi, Muhammad Dhahabi, huyu alikuwa ni Sheikh al-Azhar. Wa idha kana Ibn Jarir yataaqabu kathira min hadhihi ar-riwayat bin-naqd fatafsiruhu la yazalu yahtaju ila an-naqd al-fahis ashamil. Ikiwa Imam Jarir anategemea vyanzo vyote hivi alokitabu, basi tafsiri yake inahitajia kufanyiwa analysis, uchunguzi, uchambuzi chanya, kuangalia vizuri yale aliyoyaandika. Ala anna Ibn Jarir kama qaddamna qad dhakara lana as-sanad bitamamihi fi kulli riwaya ruwiha, walidhalika yakunu kad kharaja min al-uhda wa alaina nahnu an nanzuru fi sanad wa natafaqada ar-riwayat. Katutajia sana tayari, kwa tunaziangalia, tuziangalie tuze sanadi zake, tujue kapata wapi hayo mambo, tumejua kwamba amepata kwa hao ahlul kitab kama tulivyoona hapo. Naam. Kwa hivyo nimethibitisha madai yangu kwamba chimbuko la au vyanzo vya aqida vya as-salafia ni vitabu vya Mayahudi na Manasara, na hizi riwaya hasa zinazomthibitishia Mwenyezi Mungu viungo na kwamba kabebwa na kwamba arshi yake imezungukwa na nyoka ni katika riwaya za pauko pakawa katika vitabu vya Mayahudi na Manasara, kama vile vitabu vilivyookotwa na Abdullah bin Amr ibn al-As gunia mawili ya vitabu yale, bila shaka aliyatumia vizuri, na ndio maana yake kuna riwaya nyingi za mfano hizo riwaya ambazo tumesema Mungu katia mguu wake kwenye moto wa Jahannam, Mungu anapanda anashuka, Mungu kabebwa, hawa malaika wana sura binadamu, sura ya mwewe, sura ya simba na sura ya vitu vya ajabu ajabu tu. Basi nikutakieni kila la kheri. Nilitaka kuleta tu picha iliyopo katika madhhabi ya kisalafi ambayo ina genge la Moroni na Shaushaba na Abu Darda, wanawataka Waislamu waache imani yao ya Ashaira au imani yao ya Kimu'tazili au imani yao ya Ahlul Bait alayhim salam, waende kwenye akida salafia ambayo kwa hakika ni Uyahudi na Unasara, na huenda ikawa hata ni ubaniani kutokana na tulivyoona katika riwaya kama hizo. Nikutakieni kila la kheri na kuwekeeni tafsiri ya Ibn Kathir hapa kutoa ushahidi wa Abdullah bin Amr bin al-As namna gani alipata vitabu hivyo, na vile vile naweka kitabu cha tafsiri wal Mufassirun cha Dr. Muhammad Hussein Al-Dhahabi ili mupate maelezo hayo ambayo nimeyazungumza katika audio hii. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum.